Habari zenu wapendwa, ni kwa mara nyingine tena, karibuni katika kipindi changu. Kama wewe ni mgeni, basi usiondoke bila kubonyeza alama neno subscribe, ku like, comment na kushare. Nitarudia tena kwa wale wageni wale ambao mara yao ya kwanza kabisa kufungua video zangu, usiondoke bila kubonyeza alama hiyo. Itakusaidia tu pale ambapo nitakuwa nikiweka vipindi vyangu utavipata kwa wakati, utakuwa mtu wa kwanza. Kwa wale wenyeji wanaelewa. Na kila siku nakuletea mambo mapya, nitasema wote kwa pamoja. Karibuni sana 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 katika hiki kipindi changu ambacho nimekuandalia kwa siku ya leo. Leo tena nitakuja au nimekuja kutafsiri ndoto nyingine. Nimekwisha kutafsiri ndoto nyingi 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 sana, lakini tena leo nimekuja na ndoto nyingine. Ndoto hii itaenda kuhusu masuala ya matapishi, kuota kutapika, kuota mtu mwingine ametapika, kuona unaona matapishi, kuota masuala mazima ya kuhusu kutapika. Unakuwa unapewa ishara gani? Unakuwa unapewa nini? Au unakuwa unataarifiwa nini? Siku zote nakwambia katika vitu ambavyo mojawapo Mwenyezi Mungu anajifunua kupitia sisi basi ni kuhusu ndoto, kimojawapo ni ndoto. Kwa hiyo kuna ishara ambayo anakuwa anatupa na kuna vitu ambavyo anakuwa anazungumza na sisi kupitia hizo ndoto. Kwa hiyo ukiwa ni mtu ambaye unaweza kutafuta tafsiri, basi hicho kitu kitakusaidia sana, kwa sababu utakuwa unajua unapewa ishara gani, nini uache, nini usifanye, au unapewa taarifa gani, au unafundishwa kuhusu nini. Kwa hiyo siku zote ndoto inakuwa inakupa kitu cha namna hiyo. Lakini nilishasema mara ya kwanza katika ndoto zingine kwamba kuna muda tunaota ndoto kulingana na vitu ambavyo tunavifanya sana mara kwa mara. Kwa endapo utaota ndoto ambayo au vitu ambavyo hauvifanyi mara kwa mara, yani ndoto ambayo inakuja na unajiuliza kwa nini umepata ndoto hii, hapo lazima utakuwa unahitaji tafsiri. Lakini kama wewe ni dereva unaota unaendesha gari, basi ujue tu kabisa kwamba hiyo ndoto yako ni kwa sababu ya vitu ambavyo unavifanya. Wewe ni daktari unaota unatibu watu, basi ujue ni vitu ambavyo unavifanya kila siku, ni ndoto za kawaida. Lakini ukiota ndoto ambazo ni vitu ambavyo hauvifanyi mara kwa mara na umepata hii ndoto hiyo, basi ujue unahitaji kupata tafsiri. Sasa nitaenda kukupa tafsiri ya kuhusu kuona unatapika au mtu mwingine anatapika au unaona matapishi, rangi za matapishi na maana zake. Nitaanza hapa. Kuota kwamba mtoto anatapika, yani unamuona mtoto anatapika, basi unakuwa unapewa ishara ya kwamba kuna machafuko hivi karibuni, ndipo utaona mtoto anatapika. Lakini kutapika hadi meno kutoka, unajiona unatapika mwenyewe hadi meno yako yanatoka, basi hii ni ishara ya unajikuta katika hali ambayo unaona haiwezekani na kwamba hauwezi kuliacha hilo jambo liende nyumba. Unahisi kwamba una mafadhaiko, kitu ambacho kinakukandamiza. Hiyo ndo inakuwa maana yake ya kuota kwamba meno yanatoka. Ni ile hali ambayo unajihisi ndani, hali ya mkandamizo. Lakini pia kuota ndoto kwamba unatapika damu, yani kitu unachokitapika hapo ni damu, basi ni ishara kwamba unapitia nyakati ngumu na mpenzi wako au mwenza wako. Utapata shida itayohusiana na mahusiano, ndipo utajiona unatapika damu. Unapewa ishara kwamba hivi karibuni utapata shida ya mahusiano. Lakini pia ndoto ya kutapika minyoo, unajiona unatapika minyoo, basi inakupa ishara kwamba kuna shida ambazo zinatakiwa kuondolewa haraka iwezekanavyo. Lakini pia kuota ndoto ya kutapika kinyesi, basi hii ni ishara kwamba una hofu, achana na hofu inayokushinda kukabiliana nayo, na hali hiyo inaweza kufanya mambo yako yasiende sawa. Kwa kitu kinachofaa Fanya kitu kinachokukandamiza kwa ndani, achana nacho. Hofu achana nayo, ili uweze kwenda mbele na mambo yako yaweze kwenda sawa zaidi kupita siku zote. Pia mpendo wangu, kuota matapishi ya njano inamaanisha kuwa hivi karibuni utawasilishwa na urafiki mpya wa kweli ambao utakufanya uwe na furaha sana maishani. Lakini pia mpendo wangu, kuona matapishi ya kijani basi ni ishara ya bahati nzuri, vitendo vizuri kila wakati, ustawi wa kifedha kazini, njia ya habari njema inayohusiana na pesa. Hii inaweza kuhusishwa na nyongeza mshahara, bonus ya kazi au hata fursa inayokaribia ya kuhamia kazi bora zaidi. Ikiwa hauna kazi, basi hii inaweza kumaanisha kwamba hivi karibuni utapata kazi mpya. Kwa hiyo kuona matapishi ya kijani ni ishara nzuri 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 sana. Takiwa ufurahie ndoto hiyo. Lakini kutapika chakula, kuona unatapika chakula, ya kupasa kubadili utu wako kuwa bora zaidi. Usijiruhusu kuasiliwa na shida za maisha. Ndoto juu ya kutapika kwa mtu mwingine, unamwona mtu mwingine yeye ambaye ndo anatapika, ina maana kwamba mipango yako ya siku zijazo iko katika hatari ya kuharibiwa na mtu mwingine. Mtu uliyemwona katika ndoto anawakilisha mmoja ya watu ambao watahusika. Inaweza kuwa kupata mchumba, kununua nyumba, kupata mtoto, kupata kazi mpya. Inabidi kuwa msiri. Sio kila kitu inatakiwa kuwa unamshirikisha mtu. Jamani, kuna watu kila kitu yeye anataka kumwambia kila mtu. Sasa huwezi kujua mtu anakufikiriaje na mtu anakuwazia nini. Anaweza akatafuta njia yoyote ya kusitisha mipango yako. Kwa hiyo ndoto hiyo inakuwa inakupa ishara kwamba uwe msiri. Hivi karibuni utaweza kuzuiwa mipango yako ambayo umeipanga. Kuwa msiri, sio lazima kila kitu umwambie mtu, sio kila mtu anatakiwa kuambiwa kila kitu. Basi uweze kujua jinsi gani ya kuweza kutunza hizo siri ambazo huwezi kuzitunza. Pia ndoto ya kutapika nyama, unajiona unatapika nyama, basi inakupa ishara kwamba njia muhimu sana katika maisha. Kutapika nyama katika ndoto ni ishara nzuri bila kujali rangi ya kitu ambacho unakitapika. Kwa kutapika nyama ni ishara nzuri sana katika maisha. Kwa ukiona ndoto kama hiyo, basi usiwe na wasiwasi. Lakini kitu ambacho nataka kukumbusha kwamba hakuna mtu ambaye anapenda ndoto mbaya. Kwa hiyo kama unapata ndoto hizo mbaya au unapata ishara mbaya, ni vyema kama utarejelea mada yangu ambayo nimeshafundisha kuhusu madhara ya kusimulia ndoto. Ukipitia mada hiyo itakufundisha jinsi gani ya kukataa ndoto mbaya ambazo umeziota au kukataa ishara mbaya ambayo umeipata ndotoni. Utaenda kuikataa na utaenda kuipinga na haitoweza kujirudia tena. Nimeshafundisha jinsi gani ya kuikataa, lakini kama ni nzuri basi endelea kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kukupa baraka njema ili uweze kutimiza ndoto yako ambayo umeiota au kutimiza kitu chako ambacho umekiona au ishara ambayo umeipata. Basi wapendwa wangu, usiondoke bila kubonyeza alama ya neno subscribe, kulike, kucomment na kushare tena, na kukaribisha katika mada zingine mwisho wa kipindi hiki. Basi ndiyo mwanzo wa kipindi kijacho. Asanteni sana kwa kuendelea kunitembelea, karibuni sana. Na nikikuahidi tena mambo mazuri yanakuja, mambo mazuri sana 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 yanakuja. Basi usiondoke bila kubonyeza hiyo alama kama bado haujaibonyeza.